Leo tulikuwa tunatoa maelekezo ikiwa ni pamoja na kuwakumbusha viongozi wa taasisi zote hapa nchini kuhakikisha kwamba hakuna litakalofanyika kwenye TEHAMA bila kuzingatia sheria. Kwa hiyo lazima kwanza wazingatie sheria ambayo imetoa mamlaka ya serikali mtandao pamoja na kanuni zake, na hakuna mifumo yoyote ya kisayansi ya TEHAMA ambayo itaanzishwa katika taasisi, baadhi ya taasisi za serikali bila kuzingatia maelekezo ambayo tumeyatoa katika sheria na kanuni za serikali mtandao. Kwa hiyo hayo ni maagizo ambayo tuliyatoa kwa ujumla, lakini Mwenge wa Uhuru umekuja na maelekezo kwamba unazungumzia TEHAMA. Sisi kama serikali tumekwisha piga hatua kubwa sana katika eneo hili la TEHAMA ambapo taasisi zetu zote tumeziunganisha, zaidi ya taasisi karibu 300 tumeziunganisha na mifumo yetu ya TEHAMA ambayo inasimamiwa na sheria na kanuni ya serikali mtandao. Ikumbukwe kwamba Mwenge wa Uhuru ni mwenge ambao theme yake ukiiona ni maendeleo. Kwa hiyo unapopita unaacha alama za maendeleo na kutoa maagizo mbalimbali kuhusu maendeleo. Rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, anapeleka fedha nyingi sana katika kila jimbo, katika kila halmashauri ili ziende kutatua changamoto na kero za wananchi katika maeneo yale. Sasa pengine inawezekana kipindi hiki ambako fedha nyingi inapelekwa katika miradi ya maendeleo kuhakikisha kwamba tunatatua kero na changamoto katika miundombinu ya elimu, lakini miundombinu ya barabara, lakini pia tunatatua changamoto katika sekta za afya pamoja na kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata maji safi na salama. Kwa hiyo niwaagize viongozi wote wa taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kila wilaya hapa nchini na kila mkoa hapa nchini kuhakikisha kwamba wanasimamia, wanajiridhisha katika miradi ambayo inakwenda kutekelezwa, lakini pia wanajiridhisha kwamba wale wakandarasi ambao wamepewa miradi ile ni wakandarasi ambao wana sifa na vigezo vya kupewa miradi husika ambayo wanakabidhiwa. Lakini pia lazima wafuatilie kuhakikisha kwamba kila shilingi iliyotolewa, kwa sababu fedha hizi ni za wananchi, fedha hizi ni wananchi ambazo ni Watanzania waliolipa kodi na wengine. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba matumizi ya fedha hizi yanafuatiliwa na kusimamiwa vizuri iwezekanavyo. Tunasema haya kwa sababu fedha tunazopeleka ni nyingi sana. Kwa hiyo kama kutakuwa na kulega lega katika kusimamia usimamizi wa fedha hizi, maana yake ni kwamba kutakuwa na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma. Sasa kwa kuwa fedha hizi ni nyingi sana zinapelekwa, ni lazima tuboreshe usimamizi. Ni lazima taasisi zinazohusika katika kusimamia matumizi bora ya fedha hizi zisimame imara. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaagiza viongozi wa TAKUKURU wilaya na mikoani pamoja na taifa kuhakikisha wanasimamia fedha zote za serikali kuanzia shilingi moja mpaka fedha ambayo itatolewa kwa ajili ya miradi mikubwa. Asante sana.
Tumejifunza kwanza uwajibikaji hasa kwa wale ambao wanapewa miradi, lakini pia tumejifunza jinsi wananchi wanapotakiwa kushirikiana na serikali katika kukamilisha miradi ya maendeleo. Lakini pia tumejifunza uzalendo, tumejifunza uwajibikaji kwa watumishi wa umma ambao wanapewa dhamana ya kusimamia miradi ya wananchi. Lakini pia hata sisi kama wasimamizi tumeweza kujua sasa vitu gani tunatakiwa tusimamie sehemu zile chache ambazo tulikuwa hatuzijui. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu kwa tendo hili la kutuletea mwenge kwenye maeneo yetu ya wilaya, kwa sababu inatupa chachu, inatupa changamoto. Tunaweza sasa kujua nini tufanye na nini kifate baada ya hapa. Kwa hiyo tunaamini baada ya mwenge huu hata miradi itakayokuja tutaisimamia kwa umakini sana na ufanisi mkubwa sana.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.